Watu walioathirika na uchimbaji wa madini ya titanium katika maeneo ya Magaoni, Nguluku na Maumba huko Msambweni, kaunti ya Kwale, wanataka kuhusishwa katika kamati ya maendeleo ya kijamii. Wakazi hao wanataka kunufaika kikamilifu katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa na kamati hiyo.
Hatutaki wheelbarrow.
Hatutaki wheelbarrow.
Swali ni mwaka mmoja tangu kamati ya CDSC ambayo ni kamati ya makubaliano ya maendeleo kutokana na uchimbaji wa madini kuweza kubuniwa kwa sababu ya sheria mpya ya madini, na sasa wanasema kwamba muda huo wote na baada ya kwamba ile 1% ya mapato yote ambayo kampuni ya uchimbaji madini inapata, yani zile faida ambayo ni karibia shilingi milioni 200, wakazi waliotoka katika maeneo ambayo yameathirika na uchimbaji wa madini katika eneo bunge hili la Msambweni, hasa katika eneo hili la Magaoni, wanasema kwamba bado hawajanufaika kikamilifu, na ndio maana basi wanataka kamati hiyo ambayo inatekeleza miradi ya kijamii kuwahusisha angalau ile miradi ambayo inatekelezwa kwa kipindi hiki cha mwaka wa kifedha 2020 2021 inaweza kuwanufaisha. Kwa sasa kamati hii ina mwaka mmoja tangu kubuniwa. Je, kama nyinyi waathiriwa uchimbaji wa madini mmeweza kunufaika moja kwa moja ama bado, na ni vipi nafaa kufanywa? Angalia kule mbele.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Hamisi, ni mkaaji wa hapa eneo la Masindeni Magaoni, na ukweli ni kwamba kulingana na hali ilivyokuwa, ilikuwa tunatarajia kwamba CDSC kama komiti ambayo iliundwa ije mashinani ili iweze kuonyesha kwamba, kueleza wananchi kwamba tumepata pesa, pesa ziko kamili, ziko pesa fulani na tunataka mradi. Kwa hivyo watu wa Magaoni walikuwa wenyewe ndio wachague mradi kwamba wameupa kipaumbele, lakini si wao wapurupuke tuna mradi kwamba tunawekea kebro. Tukiangalia kebro hii kwanza, kule nyuma imewekwa na CDF, kule mbele government county government hakufanya, alafu CDSC nayo imeingia hapo hapo, watu watatu kebro hiyo moja. Tunaona kwamba wao ni ufisadi na ni hali ambayo hatuwezi kuikubali.
Kwa hivyo ni nini haswa mnataka? Kwa sababu tayari tunaona CDSC ishaanza kazi, Wanatengeza madawati, wanajenga barabara, kwani hamtaki mpewe hiyo miradi kama hiyo?
Ndio. Miradi yote tunaitaka, lakini tunataka public participation. Waje watujue kwamba tuna kiwango fulani, wawe na miundo msingi kama vile county government hufanya. Watuhusishe kwamba tuna kiwango fulani cha pesa, watu wa Magaoni mfanyiwe nini, sehemu ya Masindeni mfanyiwe nini, sehemu ya Maloya mfanyiwe nini, sehemu ya Zigira mfanyiwe nini. Sasa wakipurukuka na kitu ambacho sisi si priority yetu, ni kama wametudhulumu, kwa sababu milioni 9 zinaenda Magaoni. Ukiangalia kama cable unaambiwa ni milioni 9. Milioni 9 wakati wananchi hapa wanapata shida.
Asante, wacha niongee na mzee. Kilio chenu ni gani pengine kwa kifupi?
Mimi naitwa Swale Ramadhani Mwinyi, mkaazi wa hapa Magaoni. Kilio changu zaidi ya machetu ni kwa sababu ya pesa za CDSC zinavyotumika. Ninaangazia kwamba zinatumika visivyo kwa sababu hatukuhusishwa wala hazikufanya lile jambo ambalo linatuathiri watu wa Magaoni, hasa kupitia vijana wanaosoma secondary. Nikiwa nina vijana zaidi ya 8 ambao walifukuzwa na mwalimu mkuu akiwa wanadaiwa. Baada pesa hizo ziangazie jambo hilo, zimeenda kuangazia Kobro.
Asante, naomba tumalize kwa kifupi tu mapendekezo yenu sekunde 2 tu, mapendekezo yenu ni gani ili angalau basi kamati hii ya CDSC itekeleze kazi yake vile inafaa?
Mapendekezo yetu ni kuwa na kipao wazi. Kwanza tukiangalia barabara hii inavyotengenezwa, hakuna kibao cha contractor.
Asante.
Hatujui kama huu mradi umechukua hela ngapi na ni nani mfadhili. Anaweza kuwa ni CDC lakini labda siye. Kama vile lile daraja pale chini lilivyofanywa.
Okay.
Kuna shirika la SADI linasema lilijenga daraja hilo hilo pale Mshimba.
Kwa hivyo ni wazi ndio mwataka. Asante.
Tunataka swala la liwekwe wazi.
Asante. Umesikia, hao ni wenyeji wa Magaoni ambao waliathirika na uchimbaji wa madini. Wanasema kwamba kile wanachotaka kamati hiyo ambao ni inasimamia masuala ya mambo ya madini kwa wale walioathirika na uchimbaji wa madini wahusishwe kikamilifu, na baadaye nitaweza kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ambaye ni Mshenga Vuyaruga, tujue je, hii miradi ambayo wanatekeleza inahusisha jamii ama ni vipi? Kutoka eneo hili la Magaoni narudi kwenu studio.